Watu wenye kuadhini kama tulivyosoma hapo nyuma katika babul adhani wal iqama, Sheikh ameweka masharti ya muadhinin, wawe na ilmu, wawe ni watu wenye kuaminika, sio mnatuwekea misikitini waadhini chenga, mtu asiyejielewa ndio anafanya muadhin. Atakiwa mtu ana maarifa ya kufuatilia nyakati. Wakati mwingine analiangalia jua kuzama kwake na kuchomoza kwake, anakuwa na uwezo wa kubadilisha nyakati. Mtu timamu, hata pale ambapo pana mawingu jua halionekani, anajua kusoma saa, anajua kurekebisha. Sio mtu hata kusoma saa hawezi, kazi yake kuuliza watu, saa ngapi hapo? She, saa ngapi hapo? Ah, hii ni saa 7 kasoro. Ah, tayari nairusha mimi. Ile saa yake hajui kuisoma, au ameiseti vibaya. Saa 7 mchana inamwambia saa 4 ndio muadhini huyo. Kila siku anauliza watu, wekeni waadhini wenye kujielewa katika misikiti.